Acha nikwambie ndugu yangu, siku ino hamna kaski ile utakayomshinda babako na mamako kiakili, kimiaka, kimamlaka, bila kusahau kihekima, kwa vyovyote vile. Hata uwe pandikizi la mtu, jitu la mtu lile lenye miraba minne, hamna siku ile utakayomshinda babako na mamako kwa vyovyote vile, hata kidogo. Wavyele wako wakiwa wabaya, usiwadharau, usiwadhihaki, usiwaharibu majina, usiwatangaze, bali waelekeze na uambie madhara ya yale mambo mabaya ambao wao huyafanya. Wavyele wako wakiwa wachawi, wakiwa walevi, wakiwa wale watu washerati, au hata wakiwa wale watu wenye kufanya mambo mabaya yasopendeza watu wengine na hata Mwenyezi Mungu, usiwadharau, usiwaonyeshe madharau kwa vyovyote vile, kwa sababu wao ndio wazazi wako uliopewa naye Mwenyezi Mungu. So hamna haja ya kuwadhihaki, hamna haja ya kuwafanya wasononeke. Kawaheshimu wavyele wako, ndipo ukeze kuishi maisha mengi katika ulimwengu huu. Hata wakiwa walemavu, usiwadhihaki, kawape heshima zao,